Shughuli za kawaida zilisitishwa katika bandari ya Mombasa, wafanyikazi wakimiminika katika afisi kuu za KPA wakishinikiza kuondoka kwa mkurugenzi mkuu wa KPA Gichiri Ndua na bodi nzima ya halmashauri ya KPA. Wafanyikazi wanachama wa chama cha Makuli wakiongozwa na mwenyekiti wao Jeff Akichi na katibu mkuu Simon Sang wanadai kuwa bodi hiyo imeshindwa kushughulikia matakwa yao ambayo ni kuzuia kubinafsishwa kwa bandari ya Mombasa, wakisema kuwa kubinafsishwa utapelekea kupunguzwa kwa wafanyikazi. Vilevile wanataka kuandikwa kazi kwa wafanyikazi 3200 ambao wamekuwa wakihudumu chini ya kandarasi zisizo wazi kwa miaka mingi. Hata hivyo, licha ya shughuli za uchukuzi kuonekana kusimama bandarini na misongamano kuanza kushuhudiwa, bodi hiyo ikiongozwa na mkurugenzi mkuu Gichiri Ndua imesema kuwa wafanyikazi bado wako kazini na hakuna mgomo.
Operations are going on. You've seen a vessel coming in. It will not have come in. In fact, it's still going alongside if work was not going on.
Ndua amesema kuwa hakuna haja ya wafanyikazi kugoma kwani hakuna njama ya kuwafuta kazi na hata shughuli ya ubinafsishaji wa bandari imesimamishwa na serikali. Ndua anadai kuwa kinachoendelea sasa ni mabadiliko katika miundo msingi ya kazi ambaye anaonekana kutafsiriwa visivyo na wafanyikazi.
There has been a deliberate effort by the government and the board to move forward with the labor force that we have. Hence, the issue of retrenchment as has been propagated has not been actually correct. At no moment can any state corporation undertake a retrenchment program without approval of the government.
Mgomo huo ulianza hapo jana kama mgomo baridi. Agnes Penda, KTN Leo, Mombasa.